Karibu tena kwenye mwendelezo wa mafunzo ya Forex na my name is Frado FX, na huu ni mwendelezo wa mafunzo ambayo naendelea kuyatoa kupitia my YouTube channel, lakini pia kupitia www.forex255.com. Unaweza pia ukapita huko ukajifunza kupitia maandishi. Na leo nimekuletea mambo ya kuzingatia kabla hujaweka order. Ni vitu gani ambavyo lazima uviangalie before hujaamua kwamba na buy au na sell katika biashara hii ya Forex. Before na kukumbusha, kama bado huja subscribe, subscribe to my YouTube channel kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini, then baada ya hapo moja kwa moja utakuwa ukipata notifications za video zote ambazo nitaziweka kupitia my YouTube channel hapa hapa. So leo nimekuletea mambo ambayo unatakiwa kuyazingatia before hujaweka order. Moja kwa moja tuende kwenye topic husika. Namba moja ni tabia ya pair. Bila shaka pairs unafahamu, wengine wanapenda kuziita quotes. So katika quotes zipo nyingi, na leo nitaenda kutoa mifano ya Euro USD pamoja na GBP USD. So hizi ni pair ambazo nitazitolea mfano. Moja ya kitu ambacho natakiwa kukifahamu before hujaweka order ni tabia za pair, kwamba pair fulani na pair fulani zina tabia zinazofanana, pair fulani na pair fulani zina tabia ambazo hazifanani. Leo nitaenda kutumia Euro USD pamoja na GBP USD. Hizi ni pair ambazo zina tabia zinazofanana. So Euro USD ikiwa ni uptrend na GBP USD pia itakuwa ni uptrend. Sasa unapokuwa unafanya trading, ambacho unatakiwa kuangalia before, lazima ujue behavior. Kwa mfano, ukiwa unajua behavior ya Euro USD na GBP USD, that means kwamba ukifanya analysis kwenye Euro USD ukaona ni sell na GBP USD ni buy, that means kuna moja kati ya hizo mbili utakuwa umekosea, because Euro USD na GBP USD zina the same behavior, zina behavior au tabia ambazo zinafanana, na hivyo basi tabia za currency fulani au pair zitakusaidia wewe katika kuongeza accuracy ya trading yako. Unachotakiwa kufanya, lazima ugundue kati ya hizi mbili ipi kwanza itakuwa na faida zaidi. Baada ya kufahamu kwamba Euro USD, GBP USD maybe baada ya kufanya analysis kwa gundua kwamba ni buy signal. Sasa unatakiwa kununua ipi? Because huwezi ukazinunua zote at the same, kwa sababu unafahamu hizi ni pair mbili tofauti, na the more unaweka order unapunguza ile margin level because unatumia leverage. So utachagua vipi moja kati ya hii? Kwa mfano umegundua ni buy signal, unachotakiwa kufanya ni kuchukua currencies kutoka kwenye pair mbili ambazo either zinaweza zikawa quote au base currency depending on either yupi ana the same currency. Kwa mfano hapa USD ipo katika pair ya kwanza, lakini pia katika pair ya pili, therefore ambaye unaweza ukachukua hapo atakuwa ni base currency, na kama ingetokea base currency zikawa the same, basi ungechukua quote currency. So tutachukua base currency ambayo ni Euro na GBP, na utaenda kwenye chati ya Euro GBP utaiangalia, na because umefanya analysis kwa gundua Euro USD na GBP USD ni buy signal, utaenda kwenye Euro GBP pair chart utaangalia kama ni uptrend au downtrend. Kama ni uptrend, that means Euro GBP, Euro iko stronger than GBP. Kwa hiyo kama Euro ni strong, it means ukija kuicompare na GBP mwenzie, it means Euro kwa muda huo ana nguvu. And therefore kwa sababu ni buy signal, tunaangalia aliye strong. Kama Euro ndo ilionekana kwamba katika Euro GBP chart kuna uptrend, that means Euro ilikuwa strong, na therefore Euro USD utabuy na utapata faida kubwa kuliko ukibuy GBP USD. So tulikuwa tunajaribu kucompare hizi pair mbili kwa kutumia tabia za pair of currencies kufahamu yupi ambaye kama umefahamu signal ni buy, yupi ambaye utambuy kwa muda huo. Na bila shaka unafahamu kwamba tunabuy pale ambapo tuna sense certain currency ni strong na tunaisell currency ambayo tunadhani iko weak. That is how tunafanya when it comes to trading in forex. Ukiachana na hiyo si, kitu cha pili ambacho unatakiwa kukijua ni spread. Spread tunaita transaction cost au tofauti iliyopo kati ya bid price na ask price, na hii ni kama charges ambazo mabroker wengi ambao ni dealing desk au market makers wanazitumia kama transaction cost. Pale unavyoweka order yako, basi wenyewe hukata kiasi fulani cha pips kutoka kwenye ile order uliyoweka. Sasa lazima ujue your exit, kwamba unatokea wapi after kuweka order. Kwa mfano, ukishafanya analysis katika pair ambayo ina spread ya 20 na ukafanya analysis ukaweka take profit yako au exit point after 40 pips, that means kwamba wewe utakuwa na faida ya pips 20 tu. That means 40 minus 20 unapata pips, na hizi pips ndio pesa ambazo tunaziongelea katika forex. Unazifanyia conversion kwa kutumia lot size, unapata kiasi cha pesa. And therefore, kumbe apart from kwamba ulifikiria utapata pips 40, ni 20 tu because ya spread ambayo ni transaction cost ya broker. Sometimes pia usipoangalia spread unaweza ukajikuta unaweka order, unaona upo upande kabisa wa faida, ila ile order ikijifunga unakuta ni 0.00. Hiyo mara nyingi inatokea pale ambapo unashindwa kuangalia spread, unakuta spread ni kubwa zaidi ya take profit yako au exit pips ambazo wewe unatarajia kuzipata. And therefore katika spread ni kitu cha msingi before hujaweka order kukiangalia ili kufahamu utaingiza faida kiasi gani. Kitu cha tatu ni market session. Market session tunasema kwamba from the market centers tuna market centers tano, moja hiyo ni ndogo lakini hizo nne ni kubwa. Kuna London session au market center, lakini pia kuna New York, kuna Sydney na kuna Tokyo, Japani, lakini pia ya mwisho ni Frankfurt kutoka Ujerumani. So lazima pia ufahamu hizi market session kwamba unavyoingia sokoni zimefunguliwa au zimefungwa na ni market center ipi imefunguliwa muda huo. Before hujaweka order yoyote, sikushauri ku trade pairs ambapo currency zake mbili market zake zote zinakuwa zimefungwa muda huo. Kwa mfano, huwezi uka trade euro GBP wakati unafahamu muda huo London session imefungwa. And therefore pita forex time zone converter.com, unaweza utajifunza na utaangalia muda gani soko fulani linafunguliwa, linafungwa muda gani, na watakuonyesha muda huo ambao umeingia kwenye hiyo website soko gani limefungwa na soko gani limefunguliwa. And therefore wakati mzuri wa kuingia sokoni ni pale ambapo kunakuwa na overlapping ya zile market session, yani market session zinaingiliana. Kwa mfano, unaweza ukakuta London session mida ya saa 10 ile London session na New York session zinakuwa zina overlap. So that is how unatakiwa kufanya before hujaweka order yoyote. Kitu cha nne ni volatility. Volatility watu tunalinganisha nguvu zilizopo au pressure iliyopo kati ya buyers na sellers, yani wanunuaji na wauzaji. Na hizi nguvu wakiwa wana the same energy tunasema volatility ni ndogo, lakini pale inavyotokea wanakuwa wanapishana nguvu sana, tunasema volatility ni kubwa. That means kwamba zile candlestick kwenda juu zita move kwa speed au kama zinashuka chini zita move kwa speed, and therefore utatengeneza pips nyingi sana kwa muda huo. Kwa volatility ni moja ya kitu ambacho ni cha msingi.
Kadi yako
Siku za holidays volatility inakuwaga ndogo sana, sikukuu za Pasaka, Krismasi, na volatility inavyokuwa ndogo to the minimum minimum minimum, huwa inatokea sasa soko linajifunga automatically.
tafuta hela basi nunue nyingine.
That's why sometimes huwezi ukatrade siku za sherehe au holidays kubwa za kidunia kama Pasaka na Krismasi.
Utakuwa tatizo nini sasa? Haya, subiri boom linalokuja.
Namba tano ni lot size. Lot size hii ni size ambayo ina determine unaingiza faida kiasi gani kwa muda huo, kwamba hii ndio inatumika kuconvert pips.
Subiria boom linalokuja.
Sasa lazima uangalie account yako, size ya balance iliyopo. Huwezi ukawa na dola 50 halafu unataka kutumia lot size ya moja, because lot size ya moja ni kwamba 1 pip ni sawa sawa na dola 5.
Je, tafute basi afu tununue. Tafute hela afu tuchukue.
Therefore soko likienda kinyume na wewe pips 5 pekee tu, tayari utakuwa kwenye hasara kubwa kubwa. So that is how unatakiwa kufahamu.
Wewe mwenyewe kadi zake za kuungaunga.
Hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa kuvifahamu. Huwezi ukaweka lot size kubwa wakati unaona amount ya pesa iliyopo katika account yako ni ndogo.
Kadi zake tunazijua tu, kadi ungaunga zile.
Nilifundisha pia the way ambavyo unaweza calculate Lot size and everything ukilinganisha na balance.
Kadi na nguvu yale. Hebu mpigie hapo.
Kwa hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa uvijue. Kitu kingine ambacho naweza nikakwambia ni leverage.
Wewe mpigie hapo, mbio chini dakika mimi.
Ni moja ya vitu vya msingi zaidi, hasa ukija kwenye mambo ya margin level. Don't put a lot of orders at the same time. Hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa kuvifahamu kabla hujaweka order.
Sina dakika. Alafu leo weekend tunajua itakuwa anatumia, yaani wanacheza mimi muda wote.
Asante kwa kunisikiliza.